Everybody's looking for that something. One thing that makes it all complete. You find it in the strangest place.
Unajua mke wangu, nimeshakuwa na wewe kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi ni lazima tuwe tuna mipango thabiti, mipango endelevu. Tufanye tuje kuwa na familia bora kabisa. Sijui umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu.
Everybody's looking for that something. One thing that makes
Pole mami. Ngoja tufanye mazoezi kidogo afu tuende nyumbani. Sawa.
Nimechoka bwana.
Sawa mama, haina shida. Sio muda tunaondoka. Sawa.
Everybody's looking for that something. One thing that makes it all complete.
Muda umeenda sana. Twende nyumbani, twende kazi, tukajiandae na kazi.
Sawa.
Everybody's looking for that something. One thing that makes it all complete.
Hapo kweli tena. Shemeji! Shemeji!
Karibu shemeji.
Ah, asante. Kumbe mpo?
Tupo karibu.
Haya, asante. Ah. Kumbe brother nao upo?
Nipo vipi?
Sawa, vipi ndugu?
Mambo yanaenda?
Kama kama. Shemeji.
Aisee.
Karibu shemeji.
Asante. Kwa hiyo
Yaani sasa hivi nilikuwa nakuwaza.
Simu yenyewe haina chaji. Sema ndio hivyo hapa nilikuwa nataka nani nipashe pashe kidogo.
Nini moto?
Eh.
Mpe shemeji yako aiweke ndani.
Shemeji, ndio basi dakika moja au mbili tatu hivi na chaji ingia.
Wewe madikodiko hapo vipi? Mimi jana naomba ndani niondoke sasa hivi.
Umeanza hivi.
Naondoka sasa hivi. Sio yaani huyu amekuja hapa kuna michongo. Yaani hapa ndani nitakiwa nimpe michongo aondoke. Mfanye fasta basi hayo mambo. Mambo yaende.
Ah, aisee, vipi lakini?
Safi.
Na mengine?
Fresh kabisa.
Zima huko.
Sasa yaani mimi nilipokuambia uje ni kuhusu ile swala la zile mbao. Zile mbao wale jamaa wanatakiwa wapakie. Yaani hizi siku mbili.
Ndio.
Ile hela ambayo nilikuwa nimekutumia ile najua haitoshi. 200,000 nitakutumia. Ila 900,000 nahisi ni 800,000 pamoja na kutoa makato nini nabaki kama 800,000 na kitu. Hakikisha unawapa wale jamaa alafu wapakie mbao, simamia mwenyewe. Yaani mimi nimekuamini mdogo wangu. Simamia mwenyewe. Unajua yule rafiki yangu ni wa damu kabisa, tumetoka mbali na mimi nakumbuka maisha tulikotokea huko mpaka hapo ulipofika. Mimi najua tu kabisa sasa hivi maisha yako yanaenda vizuri kwa sababu ya mimi. Sasa sio inafika wakati kwenye mishemishe hizo unakuwa mzembe. Komalia, wale nao wezi wale. Wanaiba sana mbao mbao hizo wanaiba sana.
Kwanza brother, kuhusu swala la kusimamia, yani hiyo kazi niachie mimi hapa. Yaani mimi unapozungumza mbao, mimi nahakikisha mbao imenyoka hivi.
Mimi
Sio alimradi mbao, mimi siwezi nikaweka reject kwanza.
Nakuamini.
Siwezi.
Hakikisha amepakia. Tena hili swala uende hata sasa hivi asubuhi hii. Uende kwa sababu nini? Kule wanatakiwa wapakie mapema ili kule tupate faida kidogo. Unajua mzigo wa 1,000,000 unatoka mpaka 1,800,000 kama ukiwaisha. Lakini ukichelewesha hamna kazi.
Hamna shida. Wewe jamaa mwenye gari si umeshampigia?
Nishaongea naye. Wanakungoja, yani walikuwa wanangoja mtu alete la stand pale.
Hamna shida. Sasa simu yangu sijui itakuwa imesha nani kidogo.
Yaani hiyo bwana ukapashie kule kule nani? Ukapashie kule kule stand. Sawa? Ukapashie kule kule stand.
Fanya kitu kimoja basi. Nani shemeji basi niletee.
Wewe Sasa huyu naye bwana.
Nani niwahi?
Yaani hakikisha unapambania sana, sawa?
Hamna shida.
Mamtu. Mamtu.
Bebe yangu.
Uje na hiyo simu ya uda huko bwana awali kuna mbao kule akapakia mara moja. Nakuamini mdogo wangu, tumetoka mbali.
Blaza, yani kuhusu hilo usiwaze kabisa.
Haina shida.
Wewe niamini mimi. Hiyo kazi tayari ipo mikononi mwangu.
Mwenyewe anakuja jioni.
Ndio maana nikwambia niamini kabisa.
Haina shida.
Hamna shida.
Wewe wahi huko basi.
Asante shemeji.
Ah, shemeji.
Itakuwa imepeleka peleka kidogo. Sasa basi kwa sababu saizi kachaji kidogo kameingia, kama kutakuwa kuna shida yoyote mimi nitakupigia.
Haina neno mdogo wangu.
Hamna shida.
Poa.
Haya.
Nakuamini eh?
Haya poa.
Huyu dogo ni jamaangu kabisa. Sawa. Yaani naishi naye vizuri, maisha fresh kabisa. Na nimemkuta takataka tu, alikuwa hana hata mia. Hadi pa kulala shida.
Lakini sasa unajua mimi mume wako najua kuishi na watu. Tupo kwenye mishemishe zetu, nimemweka vizuri. Sasa hivi anasimamia masuala ya mbao. Kwa hiyo mbao zikikaa vizuri, fresh kabisa. Mimi nataka ni awe meneja wa kuifuatilia. Unajua mimi nachoka sana mke wangu. Nachoka sana, alafu hizi mishe zenyewe kama mnavyojua. Kwa hiyo mimi nataka awe na msimamizi yeye. Na sasa hivi nimempa 850,000, nimemtumia kwenye simu yake. Ila nahisi kama 350,000 hivi nitamtumia jioni kama mambo yangu yatakaa vizuri. Ile 850,000 akalipe mbao. Sawa? Kwa hiyo mimi sasa hivi naenda zangu kule kwa yule mzee, niko kwa nimekwambia nimelipia miti, naenda kuiangalia ile miti kama vipi nitoe hela, kesho aanze kuchana. Sawa?
Sawa.
Na wewe huko masuala ya dukani hebu simamia fresh basi.
Sawa.
Unajua ukiyumba tu wewe huko. Na wewe ndio mama wa nyumba, ukiyumba tu mambo hayaendi vizuri.
Nimekuelewa.
Mimi sina muda wa kupoteza. Haya, baadaye basi. Mimi nakuacha.
Haya. Haya.
Nataka niwahi kwa yule mzee. Yale madili yangu kule yakikatu vizuri, nachukua mpunga huyo, naenda na mke wangu da kwenda kula bata. Shachoka sana mimi kwa maisha huko Arusha, sio maisha.
Hivi. Mume wangu. Hebu naomba nikae.
Vipi?
Safi, nimepumzika.
Kwani hujaenda kazini na wewe?
Sasa mimi nitaendaje kazini mume wangu hujaenda kazini?
Mimi leo nimechoka choka. Kama mtu leo hatuendi kazini wote.
Eh. Leo tuendi kazini, tubaki nyumbani tuenjoy.
Ah. Ah, I say. Sio mbaya lakini kwa sababu mishe zetu zinaenda tu vizuri. Haina mbaya. Vipi na wewe kule dukani kwako?
Dukani kule safi tu.
Kuko fresh. Sasa mimi sasa hivi mipango yangu nataka niweke mambo vizuri. Kuna hela fulani hivi naisubiria. Ikija tu na kuongezea mtaji na mimi kule dukani naweka mambo yangu yakae vizuri. Tutaenda da. Unajua mke wangu, tumekaa Arusha hapa toka nimekuoa sijakupeleka kabisa kwenye miji mingine ya watu hii. Kwa hiyo ninachokitaka ule mpunga tu ukishuka tu, sababu yule jamaa namuamini. Ukishuka tu ule mpunga lazima nikupeleke da.
Wow. Hilo ndo nilikuwa nakusubiri mume wangu.
Si unaniamini?
Nakuamini.
Ishachoka bwana. Tukakae hata japo wiki. Kwa sababu hela ambayo inatoka kule ni nyingi nyingi kidogo. Lakini sasa mke wangu, na wewe sasa hivi bwana, tafute mtoto. Sawa. Tafute mtoto ndani angalau. Sio tumejaza tu tumekaa na makorokoro kibao, tunapanga mipango ya maisha, watoto hamna. Hatuwezi kufikia malengo kama tutakuwa tuna watoto. Sasa tutakuwa tunatafuta tunatafutia nani? Tufanye mpango tupate watoto. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Maana maisha bila watoto hatuwezi kufika. Sawa. Sasa wewe endelea kuandaandaa madikodiko, mimi nataka niende hapo mara moja. Sawa.
Unaenda tena mume wangu saa hizi?
Sasa na mawazo mawazo kichwani nini, nikakae na masela hapo kwenye draft hapo napiga piga. Wewe ukishamaliza tu kuandaa, nipigie simu.
Kwa mume wangu mawazo mawazo mimi siwezi kukuliwaza.
Sasa najua mama sasa hivi nikisema wewe tupige story hapa. Huko jikoni uandai leo. Inaniuma hapa sasa hivi. Unajua?
Haya basi, lakini usichelewe kurudi.
Usichelewe kupika.
Sasa mimi nachelewa kupika kati tumia gesi tu hapo chapa.
Bado bado. Ah, sasa mimi natembea sasa.
Haya poa. Mume wangu ananipenda sana jamani. Sijategemea kama nitakuja kupata mwanaume kama huyu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba utulinde kwenye maisha yetu. Wakapike yale.
Shemeji! Shemeji!
Karibu shemeji.
Ah, shemeji. Blaza yupo?
Ametoka.
Katoka? Muda mrefu.
Eh.
Ah. Kwanza hapa leo naona ndo siku nzuri.
Karibu. Karibu pale.
Bwana, huyu jamaa kweli katoka hapo, si kanipanga hapa.
Sasa mimi nakudanganyaje shemeji?
Sasa shemeji, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani tena shemeji?
Shemeji, hivi unajua kuna vitu vingine watu huwa wanafanya alafu inafika kipindi mtu kiangalia tu mwenyewe unajilaumu. Unajua mimi nimefahamiana na jamaa muda mrefu sana.
Ndio najua.
Lakini hakuna kitu ambacho mimi kinanipa wakati mgumu sana kama kitendo cha yeye kukuoa wewe. Sema tunavumilia tu kwa sababu ndio hivyo jamaa, sitaki ajisikie vibaya. Ila sijui nikwambiaje, yani sijui nianzie wapi. Shemeji, swala hili nataka kuzungumza hapa, naomba liwe siri. Ndio, nilikuwa nataka liwe siri.
Jambo gani hilo shemeji?
Unajua shemeji, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kuna muda yaani nikifika tu hapo, yaani kikweli nikikuona huwa napata wakati mgumu sana. Yaani huwa natamani kama nijibadilishe mimi niwe ndo brother. Mwanamke kama wewe inabidi niwe na mtu kama mimi. Sema tu ndio hii yani nachukulia kwa sababu si maskini.
Kwani maskini na tajiri wana tofauti gani?
Ah, shemeji, unajua hela ndo kila kitu. Najua kupata wewe, yani kukuhudumia wewe mpaka yani wewe nafsi yako ilifike inabidi mimi niwe na hela. Lakini hali yangu mimi ya umaskini. Ila ukweli ni kwamba nakupenda sana shemeji.
Sasa shemeji, mbona hela haijengi chochote ndani ya nyumba?
Nalijua hilo. Lakini ningefurahi sana endapo ungenielewa ombi langu.
Sikuelewi shemeji. Naona kama una jambo unataka kuongea ila unazunguka. Hebu ongea kwanza.
Nahisi utanielewa shemeji. Mimi nakupenda sana. Mbona hakuna shemeji?
Mimi si rafiki yako wewe.
Hilo nalifahamu. Na toka nyumbani na kuja hapa, hii kitu tayari kilikuwa kiko kwenye akili yangu. Naomba unielewe hivyo. Na pia naomba unitunzie siri.
Sawa, nimekuelewa.
Uko serious?
Yeah, niko serious.
Sawa. Kama unielewa, naomba nipe namba yako ya simu. Niandikie hapo kwanza shemeji. Siamini. Yaani siamini kabisa. Sasa mimi naomba niende. Jamaa sija kanikuta hapa.
Sasa nikuta si rafiki yake. Haya poa.
Anaweza kanifikiria vibaya.
Haya.
Sasa cha kufanya nitakutafuta. Nitakutumia hata message baadaye.
Hata mimi nilikuwa nampenda huyu mwanaume lakini nilikuwa naogopa kumwambia. Haya, nashukuru.
Vipi?
Poa, niambie. Kwema.
Jamani. Sasa Aisha, mimi nilikuwa nataka tuongee kitu kimoja. Nilikuwa na wazo. Yule mume wako ni kitu nataka tumfanyie.
Kitu gani tena shemeji?
Yule na ngoja, yule ana akili sana yule. Nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja ili tuende kwa mganga.
Mbona hilo kama gumu?
Tusipofanya hivyo yule atatusumbua. Tutashinda sisi kuenjoy huko ndani. Unanielewa? Kitu ambacho nilikuwa nafikiria, kesho tuende kwa mganga.
Tukamgeuza macho sio anaona.
Ila hilo kweli.
Sababu yule akiwa anaona atatusumbua. Ina maana kwamba mimi ninachotaka muda mwingine nataka niwe nakuja humu ndani.
Sawa.
Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe unaenda hivi? Wewe nenda kaendelee na mishe zako. Baadaye nitakupa ratiba kamili.
Ah.
Haya, poa. Odi.
Karibu.
Aha. Asante.
Poa, karibu.
Dada yuko? Ah, sawa. Sasa. Ah. Mimi swala letu vipi?
Nilikuwa nakusubiria wewe.
Eh?
Nilikuwa nakusubiria wewe.
Unaonaje tufanye saa hizi? Twende saa hizi mapema.
Basi sawa, haina shida.
Fanya.
Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. Not just to look at us.